Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umeona kwamba tuzo za Grammy zinaongelewa sana hapa Tanzania, na hii ni baada ya wasanii mbalimbali kutoka nchini Tanzania kupendekezwa kuwania tuzo hizo, akiwemo Zuchu ambaye ni msanii mpya wa WCB, ameingia katika kipengele cha Best New Coming Artist. Pia bosi wake Diamond Platnumz ameingia katika kipengele cha New Best Video, na pia Rayvanny ameingiza albamu yake ya Flower ambayo imeingia kama Best Music World Music Album. Lakini pia siku ya jana Grammy wameweza kuposti albamu ya msanii Rayvanny katika peji yao ya Instagram ya Recording Academy ya Grammy. Hivyo inaonyesha Grammy kwa sasa wameweka macho yao kwa karibu kabisa katika mziki wetu wa Bongo Flava, kwani tangia mziki huo umeanza hamna msanii yoyote kutoka East Africa ashikuwekwa kwenye kipengele chochote au kutajwa kwenye peji yoyote ya Grammy. Hivyo hii ni hatua kubwa iliyofikiwa na wasanii kutoka East Africa. Hii ni E-Trending. Asanteni, naomba mlike na kusubscribe katika channel hii. Tukutane baadaye jioni for more updates.